Aisee, kama kawa, mambo ni aje? Kazi na Mungu. Aisee bwana, mimi leo nimekuletea aisee historia tena inayohusiana na makala inayohusiana na kisiwa cha Ukerewe, yaani jiwe linalocheza linalopatikana katika kisiwa cha Ukerewe. Sio kingine bali ni kisiwa cha Ukerewe, lakini jiwe hilo tunaloenda kuliongelea leo ni jiwe ambalo limekuwa ni la maajabu sana, jiwe ambalo linaitwa Nyaburebeka. Jiwe ambalo linaitwa Nyaburebeka ni jiwe ambalo kwa kweli limekuwa likigusa nyayo za watu sana ulimwenguni pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Wanakushuhudia maajabu yanayotokea katika kisiwa hiki cha Ukerewe. Ni jiwe ambalo kwa kweli limekuwa na historia kubwa sana. Sasa leo tutaenda kuliangalia au tutaenda kulizungumzia na kujua historia ya jiwe hili. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi na wewe ambao bado hujafungulia chaneli yako, lakini tunasema kwamba bado hujachelewa. Kwa hivyo fungulia chaneli yako na tuko tayari hapa kukuletea kila kitu kinachohusiana na jiwe hili. Kwa hivyo hatutaacha hata punje moja ya historia ya jiwe hili. Leo bwana ni historia ya jiwe linalocheza linaloitwa Nyaburebeka, jiwe ambalo linapatikana katika kisiwa cha Ukerewe mkoani Mwanza. Kaskazini magharibi mwa nchi ya Tanzania kuna jiwe kubwa ambalo hucheza lililoko katika ziwa Victoria, yani kisiwa cha Ukerewe kinachopatikana jijini Mwanza. Lakini tunaangalia pia jiwe hilo bwana huwavutia watalii wengi sana kila mwaka na umiminika au watu wengi sana humiminika katika kisiwa hiki cha Ukerewe kwenda kuliona na kujishuhudia jinsi maajabu yanayotokea katika jiwe hili linalocheza, jiwe la Nyaburebeka linalopatikana katika kisiwa cha Mwanza. Lakini jiwe hilo bwana linalocheza Ukerewe bwana la Nyaburebeka bwana ni jiwe ambalo ni kubwa sana, lakini pia linapatikana kaskazini au magharibi mwa nchi ya Tanzania. Lakini tunaangalia kwamba cha kushangaza zaidi ni kwamba jiwe hili bwana linacheza. Lakini tunaangalia jiwe hili huanza kucheza mara baada ya mtaalamu au mtu anayeliongoza kulichezesha jiwe hilo kwa kuanza kuliimbia, kuligusa mkono pamoja na kulisukuma kwa mguu mmoja, na hapo ndipo jiwe hilo linaanza kucheza. Bwana, dunia ina maajabu bwana. Lakini pia inasemekana kwamba au inasadikika kwamba mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Mzee Kakuru, yani Makokoro, pamoja na familia yake ikiwa ni pamoja na wajukuu wake, ndio wana uwezo wa kulichezesha jiwe hilo. Yani wana utaratibu maalum ambapo ukienda pale utaongea nao, utatoa baadhi ya fedha kama sikosei, lakini ndipo wataanza kulichezesha jiwe hilo. Linacheza kabisa kama mtu. Kwa hivyo utashangaa kwa kweli kwamba dunia hii ina maajabu. Lakini pia tunaangalia kwamba mzee huyo bwana inasadikika kwamba aliwahi kusema kwamba jiwe hilo bwana linacheza kutokana na kuenzi mila, tamaduni pamoja na desturi zao ambazo zilikuwepo kuanzia enzi na enzi za mababu zao. Hivyo wao wamerithi, yani kutoka kwa vizazi vingine au vizazi vilivyopita katika ukoo wao. Lakini tofauti na maajabu ya kucheza kwa jiwe hilo pia, lakini tunaona kwamba jiwe hilo lina nyayo ya binadamu ambayo ipo katika jiwe hilo, ambayo inasadikika kwamba miaka ya zamani sana kuna mtu aliwahi kupita pale katika jiwe hilo akaacha alama ya nyayo za mguu wake katika jiwe hilo, na hii alama hiyo ipo mpaka leo. I say dunia ina maajabu bwana, dunia ina maajabu sana. Kwa hivyo pamoja na maajabu ya kucheza kwa jiwe hilo, lakini pia inasadikika kwamba moja ya vivutio vya watalii ni pamoja na kucheza kwa jiwe hilo ambalo linapatikana katika kisiwa cha Ukerewe mkoani Mwanza. Lakini tunasema kwamba na hili kufikia sehemu ya jiwe hilo kuna njia ambayo unaambiwa kwamba ni fupi sana ambayo utaipita ili uweze kufikia jiwe hilo na kwenda kuliona na kushuhudia maajabu mengi sana. Lakini pia inasemekana kwamba wanawake hawaruhusiwi kupita njia ile fupi, lakini wenyewe wanashauriwa kuzunguka katika njia ndefu ambayo ipo na kufika katika eneo hilo na kwenda kujionea maajabu ya kucheza kwa jiwe hilo. Lakini tunaangalia kwamba pia inasemekana kuna sehemu ya maji ya ziwa ambapo wakazi wake wa sehemu hiyo wanasema kwamba ukichukua maji hayo na kwenda kuyachemsha hayawezi kuchemka hata kama ukipikia katika kuni, mkaa pamoja hata na jiko la gesi, maji hayo hayawezi kuchemka. Bana, hayo ni baadhi ya maajabu ambayo yanapatikana katika kisiwa hiki cha Ukerewe. Lakini pia cha ajabu kingine unaambiwa kwamba kisiwani hapo Ukerewe Kuna mti ambao jani lake likidondoka katika ziwa tu hivi tapu, na jani hilo linageuka na kuwa kiumbe cha ajabu ambapo ni mamba. Aisee bana, dunia ina maajabu yake bana. Lakini kwa hivyo tunaangalia kabisa kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo tumekuja kuliona kwamba jiwe hili linapatikana katika kisiwa cha Ukerewe. Ni jiwe ambalo limekuwa lina maajabu yake, jiwe ambalo linacheza utafikiri binadamu. Mtu anafika tu anaongea pale, then analishika mkono na kulisukuma kwa mguu mmoja, lakini hapo litaanza kuongea. Aisee bwana, hii dunia ina maajabu kwa yote yanapatikana katika kisiwa cha Ukerewe. Lakini pia mwisho wakazi wa kisiwa cha Ukerewe wanakuambia karibu sana Ukerewe. Ni kisiwa ambacho kina maajabu yake, ni kisiwa ambacho kina historia mbalimbali, ni kisiwa ambacho kinapatikana samaki wa kutosha ambapo ni aina ya sato pamoja na sangara. Watu wake bwana hawa ni wakarimu na wanapenda sana wageni. Pia kisiwa hicho bwana ni wilaya ambayo imetoa maprofesa wengi nchini Tanzania ambapo mpaka leo tunawaona wapo katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunaona kwamba kuna huduma za dini mbalimbali kama pamoja na wanasema kwamba ni pamoja na kanisa la Mtakatifu Joseph parokia na sio jimbo la Bunda. Pia huduma nyingine za kielimu, afya pamoja na vitu vingine vinapatikana hapo. Lakini wakazi wa kisiwa cha Ukerewe wanakuambia sana kwamba mwakondia sana, karibu sana Ukerewe mwirorere magombo galiyo yenu. Kwa hivyo wanasema karibuni sana bwana. Mimi ni Musa Bigambo ambaye naendelea kuletea historia makala mbalimbali. Endelea kuwa na mimi na mimi utajutia.